Hii ni Minibuzz na kama kawaida ya Minibuzz tuna mada hizi mbili. Ya kwanza inasema maendeleo ni nini?
Na pili tunaangalia jinsi rais amebadilisha hii baraza mawaziri. Watanzania wana maoni gani? Minibuzz.
Toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibazi.
Karibuni karibuni wa Tanzania kwenye kipindi mkipendacho kinachoanza sasa kwa nusu saa nzito ya majadiliano ya Kitanzania. Nazungumzia kipindi cha Minibuzz na jina langu mimi ni Daniel Kijo nikiwa na mwenzangu Lady Tumaini Mesha, kama tunaongea na Watanzania kuhusu masuala muhimu yanayohusu maisha yetu.
Lady Tumaini Mesha.
Kama mnavyojua, bado tuko kwenye ile wiki au wiki mbili au msimu wa uzinduzi wa kipindi cha Minibuzz ambao zamani kilikuwa kinaitwa Daladala. Lengo ni kuendelea kuwapa Tanzania sauti kwa njia tofauti. Kuna kipindi cha radio, tumaanisha Minibuzz Radio, kuna Minibuzz Kids inakuja, kuna makongamano yanakuja na kadhalika, kwa kusaidia wewe Mtanzania kufahamu ulimwengu wako, kujua nchi yako na kusonga mbele.
Ndio. Ndio.
Lakini kabla ya masuala tunayofanya, tunajadili mada, tunafanya nini tu?
Tunasoma magazeti Dani.
Naomba basi uanze wewe.
Siwezi hata kungojea.
Haya.
Haya, gazeti letu la kwanza ni Nipashe. Naanza na Nipashe.
Inasemaje?
Nipashe inasema Mkapa atinga mahakamani, amtetea Profesa Mahalu, ashangaa mashtaka yake, amtaja kuwa mwadilifu.
Habari nyingine chini hapa inasema waziri watoa ahadi za asali na maziwa. Brother, hebu niambie, uliangalia jana walivyoapishwa mawaziri wako wapi? Au umesikia, umefuatilia? Kama mwananchi unategemea nini sasa?
Kwa kubadilisha baraza la mawaziri, tunategemea kwamba kuna mabadiliko ambayo yatakuwepo kulingana na hali iliyopo sasa hivi.
Lakini bado inategemea hayo mabadiliko, kwa sababu mawaziri wabadilisha ni asilimia kama 20 ya mawaziri wote. Kwa sababu wengine bado wako kwenye system. Kwa hiyo kuichange ile system itachukua muda mrefu.
Safi, tumesikia na ndio maana Minibuzz ipo kuendelea kuongea, kujadili na kujaribu kuwaonyesha viongozi wetu wananchi wanataka nini. Nikija nyuma kwenye Mwananchi imesema njaa, jamani, Yanga. Njaa ya madaraka imeiua Yanga. Na wangapi wa Yanga hapa, wapenzi wa Yanga?
Peke yako, samahani sana.
Pamoja na kwamba tumefungwa, wangapi wapenzi wa Yanga?
Peke yako, peke yako Dani.
Wangapi wa Simba?
Unaona?
Wewe. Wewe. Oh,
Mbona unalazimisha wewe Yanga?
Haya, njaa ya madaraka imetua Yanga. Kivumbi netball Afrika kuanza leo. Simba yavuna milioni 130. Huu ndio mwanzo wa kipindi cha Minibuzz hapa TBC1 saa 12 mpaka 12 na nusu, nusu saa nzito ya maoni ya Watanzania kwa faida ya Watanzania. Mapumziko mafupi, tukirudi mada ya kwanza itaanza. Kipindi ni Minibuzz. Karibuni wa Tanzania, kama mtazamo kutoka mkoa wote wa nchi yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mtazamo kutoka Mwanza, karibu. Kama ni Mpare, Mpare. Kama ni Masai, karibu.
Na Mpare.
Kama ni mtu unaangalia toka Zanzibar, karibu. Kama unaangalia toka Shinyanga, karibu kwenye Minibuzz, kipindi chako Baraza na Dodoma pia.
Mesahau Dodoma.
Na baraza la Watanzania wa kawaida kuongea. Hii ndio barazani. Tunakaa, tunaongea, tunajadili mabadiliko.
Ndio.
Na swala tunaloanza kujadili ni lipi leo?
Maendeleo ni nini?
Ni swali.
Ni swali.
Maendeleo ni nini? Na inatokana na mtazamo ambao tumekuwa nao kwamba kila mtu ana mtazamo kwamba maendeleo ni hichi au ni haya au ni hivi au ni vile. Tukasema kwenye maandishi tunataka maendeleo, tunataka maendeleo. Hebu tuongee na Watanzania. Maendeleo haswa ni nini na tutafikaje na yanatokea vipi?
Maendeleo kama maendeleo yani. Unajua kwa mfano kama labda tuseme labda huduma labda za kijamii yani ziwe zinapatikana na kwa bei ambayo ni ya kawaida. Hata wewe Mtanzania ambaye mwenye maisha ya chini aweze kupata maendeleo manufaa ya maendeleo yake ambayo nchi yake ambayo anakuwa nayo moja kwa moja kwa Tanzania yake moja kwa moja.
Lakini pia vile vile chachu kubwa ya maendeleo ni uongozi bora.
Uongozi bora, great.
Kwa sababu pasipokuwa na uongozi bora hapatakuwa na maendeleo.
Safi sana.
Na ndio maana tumeona sasa hivi tunayumba mambo mengi sana kwa sababu ya kutokuwa na uongozi bora.
Tatizo kubwa ninaloliona kwa swala zima la tunaposema maendeleo, kweli maendeleo tunahitaji, lakini sasa imekuwa vigumu sana kufikia lile lengo la kufikia kwenye hali halisi ya kufanikiwa kimaendeleo kwa sababu tu ya watu wachache. Kwa mfano tunapozungumzia maendeleo kama jinsi ulivyosema kwamba ni swala zima la miundombinu, Elimu, afya. Sasa tukienda mfano upande wa afya, kweli serikali kama serikali imejitahidi kujenga vituo mbalimbali vya afya, lakini sasa namna ya kuvimanage vile vituo imeshindikana. Hakuna madaktari, hakuna wauguzi. Kwa hiyo wananchi wanapata shida sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba maendeleo kwa ujumla yapo, lakini hatujafikia lengo.
Sasa hebu tuangalie runinga yetu ambapo ni kisegment au kisehemu tunaita Zama Ndani. Hebu tuzame ndani kwenye hii mada, tuongee na mtaalam Mr. Busara ambaye ni mwandishi na pia ni mtaalamu wa masuala ya maendeleo. Atuambie maendeleo ni nini kimtazamo wake, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Maendeleo ni nini?
Maendeleo ni kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano, kutoka kwenye kipato kidogo kwenda kwenye kipato kikubwa.
Watu walioendelea wanaonekanaje ama wakoje ama wafanye nini ili kufika kuitwa watu wanaoendelea?
Ili mtu aweze kupiga hatua nzuri kwenye maendeleo, kuna vigezo muhimu vinavyoangaliwa. Kigezo cha kwanza ni kigezo cha uchumi au kigezo tunachoita cha kifedha, kwa maana kwamba pato la mtu liongezeke. Na pato haliwezi kuongezeka bila kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwenye ustawi wa jamii na swala la maendeleo, tunaangalia masuala ya afya. Je, huyu mtu anaweza kumudu gharama za maisha kwenye kujitibu na kujiweka katika hali nzuri ya kiafya? Tunaangalia swala la elimu. Je, mtu huyu anaweza kupata elimu ya msingi ambayo itamwezesha yeye kufahamu mambo na kuchanganua na kufanya maamuzi sahihi kutokana na elimu ambayo ameipata. Vile vile tunaangalia masuala ya mazingira, kwamba je, tunaweza tukajiingiza kwenye shughuli za uchumi, za biashara ambazo hazitaathiri vibaya mazingira. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya maendeleo ya mtu na jinsi anavyofikiri. Huwezi kuendelea zaidi ya unavyofikiri.
Okay.
Kwa hiyo kiwango chako cha kufikiri ndicho kinachoweka mpaka au ukomo wako wa mafanikio. Siri ya maendeleo ipo kwenye mawazo. Ukitaka kubadilisha maendeleo ya mtu, mbadilishe anavyofikiri kwanza.
Na nchi zinazohesabiwa kuwa zimeendelea na tofauti gani na nchi ambazo hazijaendelea?
Wao walianza kuwaza mambo makubwa zamani pengine kuliko kabla ya kwetu, na utekelezaji wao unafikiria faida miaka 50 ijayo, miaka 100 ijayo. Ni fikara ambazo ni zaidi ya pengine maisha ya yule mtu anayefikiri. Kinachotakiwa, weka dira kubwa, vision au maono makubwa kabisa, alafu anza kidogo kidogo, kama vile nilivyosema, unaanza kujenga barabara kutoka Posta unaenda Magomeni, unaenda Ubungo, ghafla utajikuta umefika Mwanza au umefika Kigoma. Lakini inahitaji uvumilivu, ambayo ni another character au ni sifa nyingine kuu ya watu walioendelea. Lazima uwe mvumilivu na ukubali kulipa gharama. Hakuna maendeleo yanayokuja bila gharama.
Asante sana. Tumemsikia Mr. Busara kama alivyosema, maendeleo ni kupiga hatua ya kifikra kabla ya fikra kwanza kabla havijatokea katika ulimwengu wetu.
Tumerudi kutoka kuzama ndani kisegment ambako tunaingia na kuongea na mtaalamu. Tuma ulikuwa na Mr. Busara.
Busara, ndio.
Amesema mengi.
Amesema mengi, lakini alisema kwanza ni mtazamo wa mtu. Maendeleo yanaanza kwenye akili.
Ni kweli ameeleza vizuri na ametoa maoni mazuri sana, lakini
Toa maoni yako wewe, unasemaje?
Yeah.
siko mbali sana na yeye. Kweli maendeleo, tunapozungumzia maendeleo, kwanza inaanzia kwenye akili ya mtu. Lakini sambamba na hilo, tunapozungumzia kwenye akili ya mtu pia inategemea yule kiongozi aliyekuwepo, kwa sababu yule kiongozi ndiye anayesababisha huyu au mtu aweze kuwa na lengo fulani katika maisha.
Kwa mfano kama mimi nimetembea, nimeona kabisa ni watu wanatoka nje ya mji, matajiri wanakaa, yani wanatoka ndani ya mji wanakaa nje ya mji. Wale watu wale ya chini maskini wanakaa pale kwenye mji katikati. Mfano South Africa. South Africa maskini wote wanakaa pale katikati. Matajiri wanakaa nje ya mji. Ndio wanaachia wale watu wale ya chini.
Wanaachia.
Ndio moja ya maendeleo.
Wewe umeendelea?
Ndio.
Mimi sija sasa nitaendelea vipi na wakati wale wamekumbatia kule wanapoona pao pazuri.
Okay.
Hujaona mabadiliko kati ya mwaka jana mwanzoni na mpaka sasa hivi?
Hakuna mabadiliko. Mimi naona hamna mabadiliko yote.
Na miaka 50 hujaona matatizo?
Kwa sababu mtu
Miaka 50 Tanzania hujaona mabadiliko, maendeleo?
hakuna mabadiliko yote bwana wewe. Zidi ya ndevu unaziota mimi ndio hizo hizo. Hamna mabadiliko yote.
Kuna yaani kwenye basi yote hii hamna watu walioendelea? Wewe hujaendelea wewe?
Haiwezekani.
Wapo walioendelea, wapo.
Maendeleo yako umeendelea?
Ehe.
Eh?
Wewe umeendelea?
Ah, bado sijaendelea.
Tatizo ni nini? Kwa nini unasema mimi ukijiangalia Bado sijafika maendeleo ninayoyataka, kwa sababu tunaongelea maendeleo.
Kama walivyosema waheshimiwa hapo kwamba kuendelea kunatokana na mtu binafsi, kwa sababu miradi ambao wanafanya wao inategemea na uwezo wao wenyewe waliokuwa nao. Kwa hiyo sisi watu wa chini kidogo tunayumba kutokana na maendeleo hafifu.